Niaba ya Mheshimiwa Caleb Amisi, nimekuja hapa kwa kutumwa tu kusema pole kwa ajili ya ndugu Silas. Silas alikuwa na mpango mzuri na alikuwa amekutana na Mheshimiwa Caleb, kwa sababu ukiwa mahali kwa ofisi fulani mpaka utasukuma mwenzako naye pia apate nafasi ya kukutana na kiongozi mwenye uko naye, because watu wakishapata nafasi ya kutembea na viongozi wanaenda kutetea matumbo zao, wanaenda kutetea wake zao, wanaenda kutetea watoto wao, na hiyo ndio kazi watu wanafanya. Lakini Silas, kama kuna kamati na bahati, ni kamati ambayo imekalia mambo ya Silas leo, kwa sababu hakuna kazi mmefanya. Basi imepatikana mbili, mahindi imepatikana gunia mbili, maharagwe imepatikana gunia 40. Sijui ni kupanga tu chakula na vitu kidogo kidogo. So ndugu yangu, Mungu anakupenda ndugu. So kwa sababu ya hiyo Silas alikuwa ameitwa na mheshimiwa, na mheshimiwa akasema hapana, wacha naye ahusike kwa ile pesa kidogo anaweza leta ili igharamie matanga hii. Lakini wanasiasa wengi huwa wanachukua siku ya mazishi ndio wanaleta msaada wao. So tukaongea na yeye na akasema kweli Silas anamtakia kila laheri, anatakia familia yake kila laheri, akanituma na shilingi 10,000 nilete mahali hapo.